Malago hapa. Bana wa Tanzania wenzangu, naongea na Tanzania, naongea na wafanyabiashara wa Kariakoo. Nilikuwa na ujumbe ambao ningependa kushare na serikali yangu, lakini pia wananchi wenzangu, lakini pia wafanyabiashara wakubwa na sisi machinga wafanyabiashara wadogo wadogo. Mheshimiwa Rais wangu Samia Suluhu Hassan, mpenzi, tunakupenda rais wetu, unafanya kazi na unazingatia mambo, lakini ningependa kushauri kitu kidogo. Wewe kama kiongozi mkuu na wa mwisho wa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama, wafanyabiashara ni watu muhimu sana, hasa wafanyabiashara wa Kariakoo. Ni wafanyabiashara ambao wameshikilia muhimili wa biashara nchini kwetu. Kama tunavyojua, soko la Kariakoo ni soko la taifa nzima. Leo maduka yamefungwa ni kwa sababu kuna mambo yanaendelea ambao wafanyabiashara wao wanaona kwamba sio sahihi. Unaona, wanasema task force imekuja, hawa watu ambao wanakamata kamata mizigo wamezagaa. Hilo la kwanza. La pili ni kodi, kwamba wanalalamikia kodi ni kubwa, kwamba kodi milioni 15 wanaosema msipotoa risiti, kuna wafanyabiashara wengine ni wadogo, hata huo mtaji hawana. Kwa mama, hili swala kidogo tulitakuwa tulizingatie. Lakini pia malalamiko mengine ni kwamba alikuja waziri mkuu wakatoa malalamiko yao, hakuna kitu kilichofanyika. Unaona? Kwa hiyo wafanyabiashara ni watu wenye nidhamu na serikali yao inapotokea kama hivi wamegoma au kuna mgomo, inabidi tuwasikilize, tuje tuwasikilize kwa sababu ndio wafanyabiashara wetu. Unaona? Ndio wafanyabiashara wetu wakubwa tunaowategemea. Angalia, tunapata wageni kutoka Mozambique, kutoka Kenya, kutoka Kongo, nchi za jirani wamekuja hapa, lakini leo hakuna huduma. Ningependa kushauri nini Mheshimiwa Rais wangu? Mheshimiwa Rais, mbunge wa jimbo la Ilala, baba yangu Zungu, ni mbunge lakini pia ni naibu spika. Mtu akishakuwa naibu spika maana yake huyo ni spika, majukumu yanakuwa mengi mama yangu. Mnaonaje kama serikali kwamba tuweze kupata mbunge ambaye atakuwa anasimamia ukanda wa Kariakoo tu? Yaani pale bungeni tuwe tuna kiti cha mbunge ambaye yuko ukanda wa Kariakoo, kama ataitwa mbunge kanda maalum ya Kariakoo ambaye atahusika na wafanyabiashara tu, ambaye atakuwa anawasemea kero zao na mambo yote ambayo yanahusiana na wafanyabiashara yatakuwa yako bungeni. Yaani tupate mtu pale bungeni aweze kuongea mambo ya wafanyabiashara tu, kwa sababu hapa ni sehemu muhimu, soko kubwa, ili ni soko kubwa, mikoa yote tunachukua hapa bidhaa. Maana yake tukiwakosea hawa tunakuwa tumeikosea taifa zima kwenye upande wa biashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ni wazo langu kwamba tunaweza kupata mtu ambaye akawepo pale bungeni akawa ni kwa niaba ya wafanyabiashara wa Kariakoo tu, itatusaidia sana Mheshimiwa Rais wangu. Asante, naitwa Joseph Malago, ni ushauri wangu kwenu kama serikali.